Hawa watu wengine hawa wanapenda sana maisha ya dunia, wanapenda sana mapato ya dunia. Wayadharuna waraahum yauman thaqila, wanaacha kujipinda kwa ajili ya siku inayokuja usoni ambayo ni siku nzito sana. Yauman thaqila, siku nzito sana. Anatuambia Mwenyezi Mungu, yauman yaj'alul wildana shiba, siku nzito itawafanya vichanga kuota mvi. Siku nzito yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi, lakini kubwa kuliko yote wa sahibatihi, mtu kumkimbia mkewe. Jamani, sio wale wake tunaoishi nao kwa mashaka na tabu, eh? Yule mke ambaye mtu amemalizika kwa mke huyo na yule mke amemalizika kwa mume huyo, wanapendana, kila mmoja ukimpasua kifua kajaa mwenzake ndani ya kifua hicho, anahisi kwamba mume, nikimkosa mke huyu siwezi kuoa tena, na mke anahisi nikimkosa mume huyu mie basi. Sio tu mke tu, yule mke hasa. Basi siku hiyo atamkimbia. Kwa sababu gani? Ni siku nzito, ni siku inayotakiwa maandalizi yake. Sasa kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, sisi ametudirikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuudiriki mwezi wa Ramadhani ni jambo moja, kufaidika na mwezi wa Ramadhani ni jambo jengine. Na ili ufaidike na mwezi wa Ramadhani, sio tu ile mansama Ramadhana imanan wahtisaba, sio tu neno hilo. Mtu atakayefunga Ramadhani akajua na mipaka ya Ramadhani, akajua na haki za Ramadhani, akajua na heshima ya Ramadhani, akajua umuhimu wa Ramadhani. Sio tu kuidiriki Ramadhani, alhamdulillah tumeidiriki. Hata wapiga rumba wameidiriki, hata wapiga beni wameiwahi, hata wapiga vidumbaki nao wameiwahi, na wote wanafunga hao. Lakini je, hududi za Ramadhani tunazijua? Hivi hududi ya Ramadhani, ikisha Ramadhani urudi ukapige beni? Ikisha Ramadhani ndio unaweka ahadi ya kukutana na yule unayemwita mwenyewe mpenzi? Ikisha Ramadhani urudi pale pale ukaongeze sifuri? Arafa hududahu, imetudiriki Ramadhani fadhilan min fadhilillah, lakini sisi iliyotudiriki Ramadhani hatuwezi kufaidika na Ramadhani mpaka tujue haki za Ramadhani.